Amen.
Amen.
Know the weapon of your enemy.
Jua silaha ya adui wako.
Can somebody say amen?
Amen.
I want to narrate from the book of John 21, 3 to 6.
Nataka kunakili katika kitabu cha Yohana 21 20 mpaka 20 kuanzia 20.
21, 3 to 6.
21, 3 mpaka 6.
So this is the story about Simon Peter.
Hii ni hadithi juu ya Simoni Peter.
Can somebody say amen?
Amen.
Simon Peter was just a fisherman before they were called to be disciples.
Simoni Peter alikuwa mvuvi kabla hawajaita kuwa wafuasi.
So the Bible says when they were called, so Peter decided to go and tie the boat
Sasa Biblia inasema wakati waliitwa, Petero aliamua kwenda
at the edge of the sea.
katika pande za Amen.
Can somebody say amen? Can somebody say amen?
Amen.
So Peter turns from a fisherman,
Sasa Petero alibadilishwa kutoka kuwa mvuvi
he was a farming of fish, a farmer of fish.
akakuwa sasa mvuvi.
Can somebody say amen?
Amen.
So Simon was turned from a fisherman into an apostle.
Alitoka kuwa akawa mtumishi.
Can somebody say amen?
Amen.
So as we know, when Jesus was in his ministry,
Sasa jinsi tunavyojua, wakati Yesu alikuwa katika huduma yake,
this man called Judas of Iscariot,
huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Judas wa Iskarioti, Biblia inasema hivi,
my Bible says, was a treasurer of the ministry.
alikuwa mweka hazina wa huduma.
When we go back, there is an incident where
Tukienda kule nyuma, kuna
Jesus said,
wakati ambapo Yesu alisema
the same man called Simon Peter
ule mwanaume ule ambaye
is going to deny him three times.
anaenda kunikana mara tatu.
So the Bible says, so when Jesus died, because Jesus was betrayed by Judas of Iscariot,
Sasa Biblia ikasema wakati Yesu alikufa, kwa sababu Yesu alisalitiwa na Yudas wa Iskarioti,
so after Judas handed over Jesus to those people killed him,
baada ya Yuda kumpatiana Yesu katika wale watu,
also Judas killed himself.
Yuda pia akajiua yeye mwenyewe.
Can somebody say amen?
Amen.
Then in verse 3 of that John 21,
Katika mstari wa 3 katika hiyo 21
it says now Simon Peter,
inasema Simoni Peter
he could not no longer continue with the gospel.
hangeweza kuendelea na Injili.
Why?
Kwa sababu gani?
Because this man called Judas of Iscariot,
Kwa sababu mwanaume aliitwa Yudas wa Iskarioti alikufa na pesa.
he died with a money bag. He died with a money bag.
Alikufa na
He died without giving out a pin,
alikuwa amekufa
which they could have used to access the money.
ile ambayo wangetumia kupata pesa.
Can somebody say amen?
Amen.
So now I want you to see that incident
Nataka uone hicho kitendo
and feel how Simon Peter was.
na uone jinsi Simoni Peter alikuwa.
Now he went to the other disciples
Nilienda katika wafuasi wengine na akawaambia, sasa
and he told them, now our treasure has gone.
mweka hazina wetu wameenda.
Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
So he decided to go back to be a fisherman.
Akaamua kwenda tena kuwa tena mvuvi.
Can somebody say amen?
Amen.
I want you to understand this.
Nataka uelewe vile.
Number one, Jesus has been betrayed
Ya kwanza, Yesu amesalitiwa.
by Judas of Iscariot.
Amesalitiwa na Yudas wa Iskarioti.
And this man, Judas of Iscariot,
Na huyu mtu Yuda wa Iskarioti
was a treasurer of the ministry.
alikuwa mweka hazina wa huduma
Then he hanged himself without giving out a pin.
na akaamua kujinyonga bila kupeana pesa.
Do you know for the ministry to go, for the ministry to go or to continue,
Ndipo huduma iendelee ama iende, inahitaji pesa.
it needs money. True or false?
Ni ukweli ama uongo?
True or false?
Ni ukweli ama uongo?
Can somebody say amen?
Amen.
Now, Simon Peter told them, me, I'm going back to my work.
Sasa Simoni Peter akamwambia ati mimi narudi katika kazi yangu.
So he went.
Akaenda.
So the other 10 also accompanied Simon Peter.
Na wale waliosalia tena wakafuata Simoni Peter.
So they went to and started doing fishing.
Wakaanza kurudi kwenda kuvua samaki.
So as they were fishing,
Wakati walikuwa wanavua,
can somebody say amen?
Amen.
Overnight they were catching nothing.
Usiku wote walikuwa wanapata kitu hakuna.
Can somebody say amen?
Amen.
But my Bible says, the moment Jesus appeared and he called them "my children," the Bible says he called them "my children."
Lakini Biblia inasema hivi, wakati Yesu alionekana na akawaita, Biblia inasema aliwaita watoto wangu, nyinyi ni watoto wa Mungu.
Are you children of God? Can somebody say amen?
Amen.
How do you feel when a parent calls you "my children"?
Unaonaje kama mzazi wako anakuita mtoto wangu?
You remember even the last Sunday sermon,
Unakumbuka hata neno la wakati
the lost son, when he went away to enjoy life, but the moment he came back, his father hugged him and he called him, "My son is back."
wakati alienda kwenda kufurahia maisha, lakini wakati alirudi baba yake aliweza akamwambia mtoto wangu Sasa Biblia inasema
So the Bible says, when Jesus saw the 11 disciples,
wakati Yesu aliona wafuasi 11 walikuwa wanavua samaki na wanapata hakuna.
they were fishing and catching nothing tonight. So the moment Jesus appeared to them,
Wakati Yesu alionekana kwao, aliwaambia watoto wangu,
he told them, "My children, can you turn into the right
mkaweze kubadilika
and put your net into the right?"
na muweze.
Can somebody say amen?
Amen.
So we can be in the church, we can be great preachers, but we are doing nothing.
Tunaweza kuwa kanisani, tunaweza kuwa wahubiri wakuu, lakini tunafanya hakuna.
There is no souls which are being saved.
Hakuna nafsi ambazo zina. Kwa sababu gani?
Why? Because we are using the wrong term.
Kwa sababu tunatumia.
So the Bible says, the moment they turned their net into the right,
Biblia inasema wakati waliweza kubadilisha neti zao katika mwangaza,
they carried so many fish.
wakaweza kupata samaki wengi.
Yani the Bible says hata neti zilijaa mpaka walikuwa wanang'ang'ana kuzitoa.
Wakasema samaki zilijaa mpaka Amen.
Can somebody say amen? So, number one, if you want to know the way of your enemy,
Ukitaka kujua njia ya adui wako,
you have to turn the angle you are using.
jua ni eneo gani utaweza.
Can somebody say amen?
Amen.
These men, tonight, they were another one.
Au watu usiku ingine,
Be a person who forgives.
kuwa mtu wa kusamehe.
Can somebody say amen?
Amen.
A person who forgives.
Mtu wa kusamehe.
There is Christians here
Kuna Wakristo hapa ambao hawasamehe.
who doesn't forgive. True or false?
Ukweli ama uongo?
Can somebody say amen?
Amen.
So there is an instant in the Bible,
Hasa kuna taarifa katika Biblia.
in Matthew 18:21 to 35.
Mathayo 18, 31 mpaka 25.
I want to show you something there.
Nataka kuonyesha kitu pale.
It was a parable of unmerciful servant.
Ilikuwa hadithi ya mtumishi asiyekuwa na huruma.
Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Unmerciful servant.
Yule mtumishi asiyekuwa na huruma.
Can somebody say amen?
Amen.
So let us go to our Bible.
Wacha tuende katika Biblia zetu.
Matthew 18.
Mathayo 18.
Can somebody say amen?
Amen.
Matthew 18, verse 21.
Mathayo 18 kuanzia 21.
The Bible says,
Biblia inasema.
the Bible says, "Then Peter came to Jesus and asked, 'Lord, how many times shall I forgive my brother or sister who sins against me?
Biblia inasema.
Up to seven times?' Jesus answered." Now, when you see the Bible is written in red,
Ukiona Biblia imeandika katika
those are words Jesus was talking about.
hayo ni maandiko Yesu alikuwa anasema.
Can somebody say amen? So Jesus answered, "I tell you, not seven times, but 77 times."
Na Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70.
Can somebody say amen?
Amen.
So therefore the kingdom of heaven is like a king who wanted to settle accounts with his servants.
Ufalme wa Mungu.
Can somebody say amen?
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja
As he began to settle a man who owes him 10,000 bags of gold.
aliyetaka Hesabu na watumwa wake.
Because of time, I want to summarize that.
Kwa sababu ya wakati nataka
And I want us to understand it.
na ninahitaji tuelewe hiyo.
So you see here, this boss,
Unaona hapa, huyu mtumishi,
there is a servant
kulikuwa na mtumishi
who was having 10,000 gold, bags of gold.
Alikuwa na dhahabu 10,000.
So that was, he gave that man that bag.
Akapatia hilo bagi huyo mtu.
The Bible says, alimkopesha.
Biblia inasema Alimkopesha.
That's a French. I'm speaking a French. Daniel, are you getting it?
Hapo anaongea Kiswahili.
A French.
Hiyo ni Kiswahili.
Can somebody say amen?
Amen.
So now, that master
Sasa huyo mkuu
called this servant who was having 10 bags of gold.
aliita mtumishi ambaye alikuwa na dhahabu 10.
So I can imagine
Naweza kufikiria
that when he was given those 10 bags of gold,
wakati alipatiwa dhahabu 10,
he decided to give two to his friend.
aliamua kupeana mbili kwa marafiki zake,
He lended two to his friend,
akakopesha mbili kwa marafiki zake,
another one to his friend, three.
na ingine tatu kwa marafiki zake, na akabaki na tano.
Then he remained with five. So the Bible says, when the master called this man,
Sasa Biblia inasema huyu mkuu ambaye alimkopesha huyu alimwambia,
he told him, "Go, I have forgiven you."
enda, nimekusamehe.
Can somebody say amen?
Amen.
Don't you with 10 bags of gold. It's not just little.
Si kitu cha kuja.
Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
So he told him, "Go, I have done what?
Alimwambia, nenda, nimekusamehe.
Forgiven you." So that servant, he went away.
Sasa huyo mtumishi alienda,
But he remembered, Jeffrey was having my two bags.
lakini alikumbuka Jeffrey alikuwa na bagi zangu mbili na Daniel alikuwa na tatu.
Daniel was having three. Can somebody say amen?
Amen.
I'm summarizing that verse
Niko na
to show you there is Christians who doesn't forgive.
kuwaonyesha kwamba kuna Wakristo ambao hawasamehi.
This man has already been forgiven.
Huyu mtu ameshasamehewa,
But after being forgiven, he's going back to ask for his bags now.
lakini baada ya kusamehewa anaenda sasa kuitisha zile dhahabu zake,
Because he wants to remain with those 10 bags.
kwa sababu anataka kubaki na zile 10.
Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
We will not be like any other man.
Hatutakuwa kama watu wa kawaida.
We need to be different.
Tunahitaji kuwa tofauti.
Can somebody say amen?
Amen.
If you have been singing, my brother,
Ikiwa umeweza kuona ndugu yangu,
your songs have been in a local state.
nyimbo zako zimekuwa katika hali ya baada ya hii
After this service, you are going to be international in Jesus' name.
unaenda kuwa katika kiwango cha
You will start singing songs which are going East Africa.
utaanza kuimba nyimbo zinaenda.
Can somebody say amen?
Amen.
Because you will not be the same like the other men.
Hatutakuwa kama watu wa kawaida.
There is no way we Christians, we have gift of singing,
Hakuna njia sisi wa Kristo tuko
then those benga men, those benga men, benga, benga.
na hao watu wakubwa, hao watu wa
For example, like from Ukambani, they are great singers of benga.
zile nyimbo za Ukambani, wale waimbaji wakubwa wanakuja,
Now, how comes when they sing those songs, they put it in YouTube?
inakuwaje wakiimba hizo nyimbo wanaweka pale YouTube, baada ya dakika 3
Within 3 minutes, you see they have more than 5.8 views.
unaona wako na watu,
But when Christians sing,
lakini Wakristo wakiimba, wakati wanaimba
when they sing and they put it in YouTube, you see they are even having 100, 1,000 viewers.
wanaweka katika YouTube, unaona wako na 100.
So my brother, after this service, your views are going to change in Jesus' name.
Sasa Daniel, watazamaji wako wanaenda kubadilika katika jina la Yesu, kwa sababu kuimba kwako kunaenda kubadilika.
Your singing story is going to change in Jesus' name. You will not remain like any other man because you are greater.
Hautabaki kama mtu wa kawaida, kwa
Because the greater is He who is in me.
sababu ambaye yuko ndani yangu.
So the moment I will hold my microphone and I start giving out the word, I will start getting 8,000 views, either 20,000 views.
Wakati ambapo nitashika na ninaanza kupeana neno, nitaanza kupata watazamaji.
Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody say amen? If you believe, can you shout a big amen to Jesus?
Amen.
You will not be like any other man.
Tutakuwa kama watu wa kawaida.
You will not be like.
Sasa tunataka kutoka katika Amen.
Can somebody say amen? So that we cannot be like the other men.
Ndipo tusikuwe kama watu wa kawaida.
After this service, at the end of this month,
Baada ya ibada, baada ya mwezi huu kisha,
after enlarging the place of tent,
baada ya kuongeza mahema,
we will not be like the same in Jesus' name.
Hatutabaki vile.
I want Christians to understand this.
Nataka Wakristo waelewe hivi.
Can somebody say amen?
Amen.
So I want Christians who are ready to forgive.
Napenda Wakristo ambao wako tayari kusamehe.
So you cannot sing tunaenda mbinguni.
Hauwezi imba ya kwamba
Twaelekea mbinguni, twaelekea mbinguni. And you don't forgive.
Na usamehe.
Can somebody say amen?
Amen.
You see, this servant, he doesn't forgive his friends.
Unaona huyu mtumishi Asamehe wale marafiki zake.
So he went and took those five bags, he lended to them.
Akachukua zile dhahabu.
So the Bible says, so those two lenders, or those who servants who were lenders,
Sasa Biblia inasema wale watumishi wakaenda kwa mkuu,
went to the master and they told the master, "You know, we have been squeezed to give out the two bags and the three we were having."
wakaambia mkuu, Umejua tumejikaza sana kupatiana zile dhahabu.
Can somebody say amen? So the moment master heard that,
Sasa wakati ambapo mkuu alisikiza ile,
so he called that servant.
Akaita yule mtumishi, akamwambia, Leta sasa dhahabu.
Then he told him, "Bring my 10 bags here." Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
The same case where we have Christians who doesn't forgive and they go into the altar, they go into their rooms, they pray to God, they call God to open the place of tents.
Hivyo hivyo ambapo tuko na Wakristo ambao hawasamehe na wako wanaenda katika maeneo yao, wanaomba Mungu, Wanaimba gani? Kwa sababu hawasamehe.
Can somebody say amen?
Amen.
After this service, we will have Christians who forgive in Jesus' name.
Baada ya ibada tutakuwa na Wakristo wa kusamehe,
We will have Christians who forgive in Jesus' name.
tutakuwa na Wakristo wa kusamehe katika Amen.
Can somebody say amen? Like no other man.
Kama si watu wengine wa kawaida.
Can somebody say amen?
Amen.
Nataka tukimaliza hii mwezi
I want when we finish